Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mimi nilikuwa timu Msigwa. Nia yangu kubwa nilitaka kuona timu inashinda. Nilitaka kuona timu inashinda, lakini ukweli ni kwamba tulishindwa. Mwenyekiti alishindwa, mimi nikashinda. Wajumbe wengi tu walishinda ambao tulikuwa nao. Kwa mfano kama mwenyekiti wa baraza la wanawake alishinda, katibu wa baraza la wanawake alishinda, mwenyekiti wa baraza la wazee alishinda, katibu wa baraza la wazee alishinda, katibu wa vijana alishinda. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba ni kweli tulikuwa na mafanikio makubwa sana ya kushinda uchaguzi, lakini kilichotokea ni kwamba mwenyekiti alishindwa. Ni ukweli watu wote waliokuwa wamegombea nafasi ya mwenyekiti walikuwa bora na aliyekuwa bora zaidi akashinda. Na sasa tunaona mmoja wapo sasa ndio huyo ambaye inawezekana hata angeweza kushinda uchaguzi, inawezekana pia angeweza kutuacha na kukimbia CCM. Msigwa sio tishio ndani ya chama, sio tishio hata kidogo. Inawezekana alipata nguvu kwa sababu nilikuwepo mimi na wengine wengi waliomuunga mkono. Kwa hiyo unajua kupata nguvu au kuonekana kwamba wewe ni bora sio lazima wewe mwenyewe. Inawezekana hata watu wako waliokuzunguka wakakuongezea ubora zaidi. Kwa hiyo mimi namuona Msigwa ni mtu wa kawaida sana kwa sababu tuko naye miaka mingi, nimekuwa naye bungeni miaka 5, lakini pia amekuwa mwenyekiti wa kanda miaka 7. Kwa hiyo namfahamu. Na ndio maana nakuhakikishia mwandishi wa habari kwamba chama hakiwezi kuyumba hata kidogo, kwa sababu Msigwa tunamfahamu na tunaamini kwamba ataondoka peke yake. Na kama kuna mtu yote atakuwa ameamua kuondoka naye, basi huyo naye atakuwa gamba kama yeye mwenyewe, lakini atakuwa hana sababu yoyote na hawezi kutikisa chochote chama kutokana na kuondoka kwake. Na ndio maana nimekuambia waliondoka kina Zitto Kabwe, Dr. Slaa, wakina Sumaye, wakina Lowassa, wakina nani. Kwa watu ni wengi sana ambao wamepitia katika chama hiki. Wanaondoka, wanarudi, wanashindwa. Maana kuwa kwenye harakati za upinzani kunahitaji roho ngumu, kunahitaji kujikana na kuamua kwamba nimeshaamua. Kwa hiyo kuna mtu mwingine akikosa fursa kama hivi, amekosa cheo, basi anaweza kaondoka kwenda huko, lakini watu wengine sisi ni wagumu na tulishaamua kijenga chama hiki na kupigania haki za watu mwanzo mwisho. Hakuweza kuishi yale maneno yake. Hiyo ni tabia ya baadhi ya wanasiasa wako hivyo, na wanasiasa wa namna hiyo mara nyingi ikitokea huwa tunaachana nao, tunasonga mbele. Kwa hiyo mimi sioni kama Msigwa anaweza akapunguza nguvu ya Chadema au mipango ya Chadema. Msigwa ni moja ya watu. Unajua Chadema ni kubwa kuliko mtu, kuliko Mwakajoka, kuliko Sugu, kuliko kila mtu. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba chama hiki kishapitia kwenye mambo makubwa zaidi ya haya, lakini bado kiko salama. Kwa hiyo Msigwa ni mtu mdogo sana kwenye chama hiki, na ni Msigwa ni mtu mdogo sana kwenye chama hiki, na hatuoni kama anaweza akapunguza chochote katika harakati zinazoendelea, kwa sababu chama ni watu na watu, chama hiki kimejengwa katika mioyo ya watu. Kwa hiyo hatuoni kama kuna shida hapo. Nataka niwaase pia wanasiasa wenzangu, maneno tunayozungumza tuyaishi, sababu bila kuyaishi maneno tunayozungumza tafsiri yake ni kwamba tunakosea sana. Mimi niwatie moyo wanachama, wapenzi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuamini kwamba si kila mtu ni mwongo, kuamini kwamba si kila mtu anachokizungumza hawezi kukiishi. Mimi napenda kuishi ninachokizungumza na nitaishi ninachokizungumza. Jambo la kwanza ni kweli chama kimekuwa. Unajua huko nyuma tulikuwa tunabembeleza watu kugombea, tunakuomba, tunakupigia magoti, tunaomba ugombee nafasi hii, wengine wanakataa, wengine walikuwa wanakubali wanagombea. Lakini sasa watu wameshagundua kwamba siasa ni maisha ya watu. Ushanielewa? Ukikimbia siasa leo, lakini utakutana nayo kwenye mafuta, utakutana nayo wapi? Kwa hiyo afadhali kukomaa na siasa. Na ndio maana watu sasa hivi wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ni chama kukua na uelewa wa watu. Chama hiki hata siku moja hakijateteleka. Zaidi kinazidi kuongezeka, watu wanazidi kuongezeka sana. Tuna wanachama wengi zaidi. Chama hiki sasa hivi kina wanachama zaidi ya CCM. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunapokuwa na wanachama wengi, tafsiri yake ni kwamba hatuna uhaba wa viongozi wala hatuna uhaba wa rasilimali watu ambao wanaweza kukijenga chama hiki kwa nguvu zao zote. Wako wa kila aina, ziko rasilimali kubwa za wananchi, kila aina ya watu wako ndani ya kichama. Kwa hiyo nikuhakikishie kabisa kwamba watu wanazidi kuingia kwa wingi, wanaotoka ni wachache sana. Na ndio maana unaona Msigwa ametoka peke yake, na chama kimebaki kiko salama. Tunastahili kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya pia, kwa sababu tumejipambanua sana. Hata Bwana Msigwa anaweza akakiri kwamba alikata rufaa. Kukata rufaa tafsiri yake ni kwamba sheria zipo na ziko wazi. Kwa hiyo yeye alipasha tu kusikiliza rufaa yake, na siamini kama kilichomuondoa hapa ni uchaguzi wa kanda. Ninachoamini kwamba ni hulka ya kwake mwenyewe kama Msigwa, kwa sababu ni wengi wameshindwa uchaguzi, sio yeye peke yake, lakini bado anaendelea kukijenga chama na bado anaendelea kukitumikia. Kwa hiyo Msigwa Uchaguzi huu siwezi kuamini kama ndo sababu, na kama anaweza kuchukulia kama sababu itakuwa tu ameamua kutafuta kivuli cha kufichamia, lakini ukweli ni kwamba hiyo ni hulka yake mwenyewe. Alikuwa ameamua kwamba aende CCM, na sisi tunasema sawa, kwa sababu ni maamuzi yake, wacha aende huko. Lakini kwa sababu sasa hivi ameondoka amekwenda CCM, kwa kweli mimi namuona kama gamba lingine tu, yaani namuona kama msaliti kama wasaliti wengine. Kwa hiyo sina muda tena wa kuzungumzia kuhusiana na yeye au maumivu yoyote kuhusiana na yeye. Mimi namuona kama ni msaliti kama wasaliti wengine. Kwa hiyo sasa hivi tunaachana naye, tunaanza kuzungumza mambo mengine na kuhakikisha kwamba tunakijenga chama chetu. Kwa hiyo tutakapokutana naye kwenye mikutano wapi, tutazungumza, yeye atakachokizungumza tutamjibu. Na kwa sababu amesema kwamba atazunguka kuanzia tarehe 10, tunamkaribisha, lakini aamini kabisa kwamba chama hiki ndio kilichomfikisha pale. Huwezi kufika CCM ukaja ukakutana na Mheshimiwa Rais anakupokea eti kwa sababu tu umetokea tu Iringa. Hapana, wamempokea kwa sababu Chadema imembrandi mpaka amefikia pale. Na kama Chadema imembrandi wakati anafanya mikutano yake huko, asije akatolewa kafara na CCM. Wasije kumfanya mbuzi wa kafara. Kweli tu ni kwamba anapaswa kuendelea kukiheshimu chama hiki pamoja na madhaifu yake mengi aliyoyafanya ya kukiacha chama njiani. Hapaswi kukisema chama vibaya, hapaswi kumsema mwenyekiti wa chama vibaya. Naamini kabisa kwamba anapomsema mwenyekiti wetu Mbowe vibaya, tafsiri yake ni kwamba anawasema wanachama wote vibaya. Hata waliokuwa kwenye timu yake wote anawasema vibaya, kwa sababu ukimsema mwenyekiti Mbowe vibaya, tafsiri yake ni kwamba unakisema Chadema, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu, ndio jemedari wetu, ndio kiongozi wetu. Chanel. Kwa hiyo tunamwasa tu ni kwamba aende salama huko na awe mtulivu, asifike huko aanze kuonyesha kwamba eti anataka kuwadanganya watu, kwa sababu yako mengi sana ambayo aliyazungumza CCM. Sasa hawezi kufichika kwenye vinywa vya watu. Ukitaka kujulikana kuwa ni muongo, ni pale ambapo unakwenda upande mwingine alafu unataka kugeuza maneno uliyozungumza mwanzo kwamba ulikosea, ila sasa unataka kuwa sahihi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunataka tumwase Msigwa kwamba amekwenda CCM, awe na utulivu na CCM yake huko, atuachie chama chetu, asiendelee kumzungumzia mwenyekiti. Huko nyuma tulimwacha kimzungumzia mwenyekiti, tunamsikiliza japo tulimshauri, tulikuwa tunamshauri kidogo, lakini sasa hivi hatutamshauri, tutamkemea. Mimi nampongeza tu Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu kiongozi mkubwa kama makamu mwenyekiti wa chama taifa anapoona kuna hali ya namna hiyo ni vizuri akatamka. Akatamka ili kuipambanua chama kwamba chama hiki kinapiga vita rushwa. Kwa hiyo ingekuwa jambo la ajabu sana kama Mheshimiwa Tundu Lissu makamu mwenyekiti angeweza kusikia kama kuna au angeweza kusikia kwamba kuna rushwa inatolewa au kuna viongozi wanatumia rushwa katika uchaguzi alafu akakaa kimya, sisi tungemshangaa sana. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Lissu, alifanya kitu kikubwa sana kwa sababu chama hiki sisi kinapiga vita rushwa, kwa hiyo lazima tujipambanue mbele za watu na bila kujali tunazungumza tukiwa wapi. Alizungumza kwa mapana na kuzungumza tu Iringa peke yake, tafsiri yake ni kwamba alizungumza kanda nzima ya Nyasa, lakini pia alizungumza na kwa nchi nzima kwenye chama chetu kwamba lazima tuwe wasafi kwa sababu tunapiga vita rushwa na sisi lazima tuonyeshe usafi wetu. Mimi naamini alichokizungumza makamu mwenyekiti ni cha kweli, na naamini wale ambao walikuwa na makusudi ya kutumia rushwa watakuwa walifanya mabadiliko na wakasitisha mpango wao. Chama cha Mapinduzi ni ndio wapinzani wetu, lakini amini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi wanajua kabisa kwamba uwezo wao sasa hivi ni mdogo sana wa kushindana na Chadema. Hivyo wanachokifanya sasa hivi ni kujaribu kutumia mbinu ambazo haziwezi kuwasaidia sana. Nikupe mfano mmoja tu ni kwamba chama makini na chama tawala kama CCM ambacho ni chama kikongwe wanagoma na wanakataa kufanya mabadiliko ya katiba mpya, lakini pia wanagoma kuleta tume huru ya uchaguzi. Tafsiri yake nini? Ni kwamba wanaamini kabisa kwamba wakileta tume huru ya uchaguzi au wakakubali katiba mpya, tafsiri yake ni kwamba wanaamini kabisa kwamba hawawezi kushinda uchaguzi, hawawezi kushindana na Chadema. Kama wangekuwa na uwezo wa kushindana na Chadema wangekubali, kwa sababu ni jambo ambalo ni la wote, lisingekuwa la Chadema peke yake. Kwa hiyo CCM wamejipima, wameona kwamba hawawezi kushindana na Chadema, na ndio maana wanatumia sana jeshi la polisi, vyombo vya usalama, lakini pia kupindisha sheria au kutumia sheria mbovu ambazo zimepitwa na wakati kwenye chaguzi ambazo zinaendelea sasa hivi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.